Ni Jumatatu ya Agosti 24 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni siku ambayo kunakuwa na msongamano wa watu na vyombo vya usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya utamaduni, lakini sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea burudani ya soka. Miundombinu ya uwanja wa KMC Complex, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, wakashinda magoli 4-1. Ramadhan Kayoko akiwa anasimamia sheria zote kwa michezo minne, huku JKT Tanzania wakipata sare ya mchezo mmoja tu. Na Djigui Diarra langoni, safu ya ulinzi Yao Kouassi Attohoula, kiungo cha kiulinzi anayeongoza safu ya kushambulia. Kuna angalau dakika moja ya ukimya kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha afisa wa Young Africans ambaye alikuwa akihudumu katika idara ya ulinzi, Athumani Mganda almaarufu kwa jina la Penta, ambaye alifariki dunia Agosti 21 jijini Dar es Salaam. Kocha wa Young Africans Double M Manqoba Mngqithi Ahmad Ali, kocha mkuu wa JKT Tanzania katika nafasi ya 13. Kandanda imeanza. Karibu sana KMC Complex, karibu sana Dar es Salaam, NBC Premier League, ikiwa ni mwendelezo wa raundi ya tatu kwa timu hizi zote. Amejaza ile kona, anacheza mpira hatari langoni, bado wanasafisha JKT Tanzania. Tulia, Max Nzengeli, he is on fire. Alikuwa anakwenda mbele zaidi, ni kweli Mudi Beka aliugusa mpira. Kangwanda anakataa, Max Nzengeli anakataliwa tena, anakamata. Mohamed Bakari anapokwa mpira na Mudathir Yahya, atakwenda amefanya madhambi kwa mara ya pili mfululizo. Ni yeye aliyefanya foul ya pili, inasababisha tena free kick nyingine, ikionyeshwa kadi ya njano. Mara hii ni kwa Mudathir Yahya kuvuta kote kule, lakini bado amegoma. Kangwanda Albert ameujaza mpira ndani kule, Ahmed ameujaza mpira mrefu, Yao Kouassi amepita nao, Yao Kouassi Attohoula akapitisha katika njia, Albert Kangwanda anaujaza ndani, anakamata. Yao Kouassi atakupita zaidi, Yao Kouassi anachia pasi ile, Albert Kangwanda, Kangwanda anaweka ndani vipasi, Yao Kouassi anakataliwa, anachia pasi ile, Luzendaze amepokwa mpira ule, Shalulile anakataa golikipa, lakini anakataliwa, bado umiliki kwao JKT. Mudathir Yahya, fitness unaiona. Karim, cross imejazwa ndani, inaonyesha mpira ambao unakwenda nje. Kocha anaona kuna kitu akiendi sawa, na Ndita amekunja. Ni madhambi amefanyiwa Albert Kangwanda. Ameshaanza mpira kwa haraka. Abuya Zakwani amepitisha pasi kwa Shadrack Boka. Oh, Albert Kangwanda! Ni sauti za mashabiki wa Green and Yellow Nation, Young Africans. Amejuta Lauren Makame, amejuta Ramadhan Chalamanda. Tazama pasi iliyopitishwa ikatengeneza nafasi, Shadrack Boka akapiga ikala chuma. Mr MVP akatulia nao mpira akauset. Mali ilitoka DRC ikaenda Zambia, boda yao ni Kasumbalesa, ilifungwa na guu la kushoto la Mr MVP Albert Kangwanda, former winga wa Airman. Nyerere wa kuchaji yupo akiwa ameshikilia kifimbo chake kile. Albert Kangwanda, pasi kwa Mudathir Yahya Abbas, lakini amefanywa madhambi. Mudathir foul.
Wote wawili hawa wamepita Azam Complex kwenye makuzi yao. Abdallah Masud Kabaye na Mudathir Yahya Bas. Ameanza Abuya, umechezwa ndani huku Zakwani. Zakwani! Oh! Sergeant Ibra Bacca anapiga salute. Ni vibe kwa mashabiki wa Young Africans. Chalamanda analia. Chalamanda anajuta kwa mara ya pili. Ni Ibra Bacca, Sergeant Baka anapeleka tabasamu kwa viongozi wa Young Africans. Tazama free kick hiyo, umeiona wapi kama hii? Umeiona lini? Imechongwa, imeguswa miguso minne, anakuja kumaliza ni Sergeant Ibra Bacca. Mataifa mengi yamehusika hapo, Zambia, Kenya, Komoro na Tanzania. Ibra Bacca anaandika bao lake la kwanza kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Ni Zakwani Hussein Saidi kutoka Komoro, kisiwa cha Komoro. Anapita Yao Kouassi, anaamua mwenyewe ndo ameutoa, anapitishwa tena Yao Kouassi Attohoula. Yao Kouassi amepitisha Tobo Shindili na amefanya madhambi Abdallah Masud Kabaye. Kadi njano inakwenda kwa Abdallah Masud Kabaye all the way kutokea moja ya kijiji chenye fukwe safi kabisa kusini mwa Tanzania, Msimbati. Hapa akakutana na Yao Kouassi Attohoula, akaenda kummaliza Abdallah Masud Kabaye. Umejazwa ndani, mpira unapita Boka! Unaweza kuona JKT wanachekesha ikiwa sio timu yako. Shadrack Boka Isaka ni fullback, anaandika bao lake la pili la msimu ndani ya uzi wa Young Africans. Kwa Mwamnyeto ilipita. Shadrack Boka alijitahidi kuzuia Ramadhani Chalamanda. Ni Albert Kangwanda anatengeneza assist inayomkuta Shadrack Boka Isaka Isaka, na kwa mara hii tena ni Kasumbalesa Boda. Mali imetoka Zambia kenda DRC. Shadrack Boka Isaka, former player wa TP Mazembe, Saint Louis Lupopo, Sa Majeste Sanga Balende, na sasa ni Young Africans. Ni furaha kwa mashabiki. Mwisho wa dakika 45 za kipindi cha kwanza, kandanda imeanza. Tunaelekea katika safari ya kuitafuta dakika ya 90. Haya, pasi mkaa Paul Peter Paul anazidiwa maarifa na Djigui Diarra. Kangwanda ameujeza ndani huko, anakataa Chalamanda. Nyeto Tanga iweza, ulijazwa mpira akaenda kuruka juu, lakini na yeye kwenye eneo la kumalizia ikashindikana. Mohamed Hussein, mpira umenyanyuliwa gambani, amepitishiwa Albert Kangwanda, cross anajaza ndani kule. Oh! Shashaman Peter Shashaman anawapeleka kati. Iliandikwa, mtapokea mtu mkubwa katika ardhi yenu atakayebariki kandanda la taifa lenu. Ni Shashaman Peter Shalulile.
Anaandika msumari wa nne uliwekwa katika njia. Albert Kangwanda akaweka cross, Shashaman Peter akapita nao. Mr. MVP wa zamani wa PSL all the way from Tura Magic. Haya, mpira katika nafasi, Peter Shalulile anakataliwa, Shashaman off target. Waliupitisha mpira wa kasi mchezo huu wakiwa na mabao 7, Stephane Aziz Ki akiwa na Ali Kamwe. Chuga ndani ya box, Chuga anakataa. Mrisho Khalfan Ngassa, nyota hatari wakati wake akikipiga kwenye kikosi cha Young Africans. Edmund John aliukosa mpira, hakupata vizuri. Mohamed Hussein. Dakika 90 za mchezo huu zimemalizika. Huyo achana naye, anaenda huko na mpira. Ni NBC Premier League raundi ya tatu, ni Young Africans wanafanikiwa kuzoa alama zote tatu na mabao 4, wakifikisha jumla ya alama 9 kwa ujumla. Yaani wana ushindi wa 100% katika mechi zote walizocheza. Ibrahim Bacca aliandika moja ya bao safi kabisa, mlinzi mwingine huyu, baada ya Shadrack Boka kuandika bao, baada ya Mohamed Hussein kuandika bao, na yeye Ibrahim Bacca anaandika bao. Walinzi wamechangia mabao 4, maana Shadrack Boka ameandika mabao 2 ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Katika mabao yote ambayo Young Africans wamefunga mabao 11, safu ya ulinzi imechangia mabao 4. Chuga ambaye alitokea benchi aliingia kwenda kuwachosha tu wachezaji wa JKT Tanzania. Djigui Diarra anaondoka na clean sheet yake ya kwanza msimu huu baada ya safari ya michezo miwili ya kwanza, ule wa Namungo na ule wa Coastal Union, lakini mara hii mambo na jambo limekwenda vizuri licha ya ushindi wa mabao 4, lakini haitoshi, bado anapeleka jambo kwa Yao Kouassi Attohoula. Double M kocha anakwenda kuwapa pongezi wachezaji wake kwa kile ambacho amekifanya, akiwemo Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, ikiwa ni mchezo ambao Young Africans wamefanikiwa kuvuna alama